Kuhusiana na suala la jana la witri, akha aliulizwa kuhusu kunuti katika witri. Nafahamika kwamba kunuti katika witri imethibiti, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha dua ya kunuti ya witri mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali, akamfundisha dua ya witri: Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait, mpaka mwisho wake. Sasa katika witri imamu anapowaswalisha watu akileta dua hiyo, je, tutaitikia amin? Aljawabu naam. Allahumma hadina fi man hadait, tutasema amin. Je, tunanyanyua mikono? Naam, tunanyanyua mikono pamoja na taamin. Tayib, je, akifika katika thanaullahi alayhi, akiwa anamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adayt tabarakta rabbana wa ta'alayt au tabarakta wa ta'alayt, akifika kama hali kama hapo atasema nini? Wanawachuoni wamekhtalifiana tangu zamani. Kuna wanaosema yusharikuhu fi thana, kwa maana yeye atashirikiana na imamu katika kumsifu Allah, lakini sirran, kwa siri. Vile atakavyosema imam na yeye atasema vile vile sirran. Kuna ambao wanasema hivyo. Kuna ambao wanasema yusabbih, atasema subhanak subhana, kila anavyosifiwa Allah anasema hivyo subhana. Na wengine wanasema yaskut, atakaa kimya tu, na hakuna lililopewa nguvu. Kuna baadhi ya watu wamefanya bahthi, yametajwa hayo tangu zamani huko, yakaja mpaka zama za aima, mpaka asrul hadith, fatawa za kina Lajnatu Daima, kina Ibn Baz, kina Al-Albani, kina Al-Fawzan, kina Rabi' al-Madkhal na wengineo. Rahimallahu al-amwat wa hafidha Allahu al-ahya. Kwa hiyo haikuja nas kwamba atafanya nini, lakini iliyo bora ni kunyamaza. Lakini kama akiwa atasabih la ba'as. Sawa. Swali lako